Mambo vipi wapenzi watazamaji, mnaendelea vipi? Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Ni jukumu langu kuweza kuhakikisha kwamba unayapata yale yote ambayo yanaendelea hapa nchini. Wapenzi watazamaji, sisi kama wanahabari lazima tuweze kufuata kile ambacho ndugu zetu wanapitia katika taifa la Haiti. Mnamo mwezi wa 6, Rais William Ruto aliweza kuwaachilia maafisa 400 wa polisi kwenda Haiti, kwenda kusaidia taifa la Haiti ili kuleta amani. Hii ni baada ya Amerika kuweza kupea Kenya pesa. Lakini hali si hali upande wa Haiti. Kulingana na our source, kulingana na habari ambazo zimeweza kutolewa na our source, zinasema kwamba maafisa 4 wa polisi wameweza kuuawa wakiwa miongoni mwa watu 66 ambao wameweza kuuawa upande wa Haiti. 66 people have been killed, and among those 66 people they are 4 policemen. Ila hawajaweza kuspecify ni polisi wa Kenya ama wa Haiti. Hali si hali. Taarifa hizi zinasema hivi, wapenzi watazamaji: Haiti's deepening crisis under the watch of the Kenyan-led multinational security support mission has raised serious concerns about the effectiveness of the intervention. Reports from the Caribbean nation reveal a grim reality. At least 66 people have been killed or kidnapped in two regions despite the presence of nearly 400 Kenyan troops. The situation is worsening as reports emerge that these troops have not been receiving their promised pay, adding another layer of complexity to an already volatile scenario. Unasikia wapenzi watazamaji, hali si hali kutoka upande wa Haiti. Wanasema kwamba a crisis inazidi kutokea upande wa Haiti, mahala ambapo wananchi wa Haiti wanauliza endapo maafisa wa polisi wa Kenya wataweza kuwasaidia kuleta amani pale. Unajua kuna magenge ambayo yanapigana na serikali. Hawataki hiyo serikali ikuwe mamlakani. Wanataka hiyo serikali iweze kupeana nafasi, uchaguzi mpya uweze kufanyika. Unanielewa? But now maafisa wa polisi kutoka nchini Kenya waliweza kupelekwa pale kuweza kutetea serikali ambayo iko mamlakani. Lakini unasikia wananchi wanasema kwamba hawana imani endapo hawa maafisa wa polisi wataweza kuleta amani. Wanaeleza kusema kwamba at least watu 66 wameweza kuuawa, wengine wameweza kutekwa nyara, licha ya maafisa karibu 400 wa polisi wa Kenya kuwepo upande wa Haiti. Haya yanakuja kipindi ambapo kuna taarifa ambazo ziliweza kutolewa wiki hii kwamba maafisa wa polisi wa Kenya hawajakuwa wakilipwa pesa ambazo waliweza kuahidiwa. Na nielewa wapenzi watazamaji, niruhusu nikusomee hili niweze kukueleza kile ambacho magenge haya ambayo maafisa wa polisi wanapigana nayo upande ule waliweza kusema. The Haitian government, struggling to control gang violence, has acknowledged the severity of the situation. Minister for Justice and Public Security Carlos Hercule, in a recent interview with the local publication, The Haitian Times, admitted that the government is planned to combat the gang terrorism terrorizing Port-au-Prince are still on. Nasikia wapenzi watazamaji, wakaendelea kusema hivi: Haiti's statement point to troubling reality while the government recognizes the need of decisive action. Their efforts remain largely theoretical. In contrast, the armed gangs have been swiftly and brutal in their actions. The terror they impose on communities in southwest Port-au-Prince, such as Campo, with gangs dictating the terms of daily life for the residents. Nasikia wapenzi watazamaji? Huh? The toll on these communities have been devastating. A report by the National Network for the Defense of Human Rights highlights the grim statistics: 66 people dead or missing, 4 police officers among them, alongside the sexual assault of 46 women and girls. The extent of the violence, which includes elderly victims, points to the pressing brutality of the gangs. Sitaki niendelee kwenda chini mengi tena zaidi. Tumeweza kusikia mtazamaji wangu, mpaka minister wa justice wa haki upande wa Haiti ameweza kutuhakikishia kwamba hali ni tete, licha ya kwamba maafisa wa polisi wa Kenya 400, karibu 400 wako pale. Na ripoti hizi zimeweza kutuambia kwamba kati ya wale watu 66 ambao wanahofiwa kwamba wamefariki, wamepotea, 4 miongoni mwao ni maafisa wa polisi, ila hawakuweza kuspecify kutuambia ni maafisa wa Kenya ama wa Haiti. Just imagine, maafisa wetu wa polisi wanapitia changamoto ya kutolipwa mishahara. Vile vile wanapitia changamoto ya hawa majambazi kuwashambulia kwa mtutu wa bunduki. Unasikia hawa majambazi wao ndio upeana amri jinsi ambavyo taifa hilo wanataka liweze kuongozwa. Capital City wameweza kuiteka nyara, wao ndio kusema jinsi ambavyo wanataka serikali ya taifa hilo iweze kuongoza taifa hilo. Unajua wapenzi watazamaji, wiki hii ambayo tunaelekea kumaliza, Jimmy Barbecue ambaye ni kiongozi wa kundi hili la magenge upande wa Haiti aliweza kumwomba William Ruto na maafisa wake wa polisi kwamba wawaondoe maafisa wa polisi upande wa Haiti, waache mapigano, kisha waingie kwenye mazungumzo na serikali ya Haiti. I read a certain article mahala ambapo hawa maafisa wa Haiti, Jimmy Barbecue, yani hawa maafisa wa magenge wa Haiti waliweza kumuomba William Ruto aweze kuondoa maafisa wa polisi upande wa Haiti, kisha waweze kuingia kwenye dialogue. Hawa magenge peke yake ambao wanapigana na serikali ya Haiti waliweza kusema kwamba kutumwa kwa maafisa wa polisi upande wa Haiti hakutaweza kusaidia amani, bali kutazidi kuchochea mapigano zaidi. Wao peke yao wakaweza kumwambia William Ruto kwamba endapo wanataka amani iweze kupatikana upande wa Haiti, kitu ambacho angefanya peke yake ni kuwaondoa maafisa wa polisi upande wa Haiti ili mradi waweze kuingia kwenye mazungumzo na serikali hiyo ili mapigano yaishe. Unajua hakuna kitu kizuri kama dialogue, by the way. Hata hapa nchini Kenya, kipindi ambapo William Ruto anaona amelemewa na maandamano, huwa anaitisha dialogue. Na nielewa, huwa anaitisha dialogue na wananchi. Hata mrengo wa opposition huwa anaitisha mazungumzo ambayo ni dialogue. Lakini sasa, ladies and gentlemen, Unaona huyu Jamie Barbecue ameweza kumwomba Rais William Ruto kwamba aweze kuondoa maafisa wa polisi upande wa Haiti kisha waweze kufanya mazungumzo. Hilo halijaweza kufanyika. Tena umeweza kusikia baada ya ombi lao kutokubaliwa, maafisa wangapi ambao mnasikia wameweza kuuawa? Maafisa wa polisi 4 ambao hatujaweza kuambiwa whether ni wa Kenya ama ni wa Haiti. Ingekuwa ni vizuri William Ruto awasikiliza hawa magenge, arudishe watoto wetu wakiwa salama hapa nchini. Unajua wale ni baba zetu, ni baba za Wakenya na vile vile ni watoto wa Wakenya. Arudishe watoto wetu wakiwa salama hapa nchini, aachane lile taifa. Kama hawa wanamgambo peke yao wameweza kusema kwamba kitu ambacho kitaweza kuleta amani ni mazungumzo, waingie kwenye mazungumzo, wasaini agreements. Hata Kenya kipindi cha maandamano, si tuliweza kuona opposition waliweza kuingia kwenye mazungumzo na serikali, dialogue, maandamano yakaisha. Endapo wangeweza kuendelea kutumia maafisa wa polisi zaidi, maandamano yale bado yangeendelea. What is your take, ladies and gentlemen? Unaona maafisa wa polisi wanapitia hali ya kutolipwa, vile vile wanapitia hali ya kushambuliwa, kitu ambacho vile vile wanapitia hali ya kupewa pressure kuleta amani, kitu ambacho kimeweza kupunguza their morality. Moral imeweza kupunguza moral. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you.